Naitwa Officialthekid, karibu sana kwenye show The Big Friday Live. Na unajisikiaje leo hii kuzungumza, kupata nafasi ya kuzungumza nawaNyarwanda kwa ujumla, Officialthekid?
Kwanza kabisa ni kushukuru Yusuf kwa kunihost kwa kipindi cha The Big Friday Live, na nafurahi sana kuongea leo nawaNyarwanda.
Asante sana. Yeah man. Yeah man.
Ni privilege kuongea na watu kutoka country nyingine.
Yeah man.
Yeah, nimefurahi sana.
Oh yeah, safi sana. Na Officialthekid, labda kuna mtu ambaye anajiuliza hivi Officialthekid ni msanii wa aina gani?
Officialthekid ni msanii chipukizi kutoka Kenya na nafanya mziki aina mingi.
Okay.
Mi naweza fanya bongo, naweza nikaimba afro, naweza nikaimba trap, hip hop.
Okay. Okay. Okay.
Yani mi nafanya kila aina ya mziki, lakini kwa sasa hivi nimefocus kwa afro sana sana, afro bongo ama na hizo afro beats, yeah.
Oh yeah, safi sana. Na ulianza lini kujihusisha na sanaa hii ya muziki? Ilikuwa mwaka gani? Na kama utakuwa unakumbuka vizuri, Officialthekid.
Mziki officially like nilianza kupost YouTube 2019 November.
Okay. Okay.
Yeah, hiyo nilipost my first song Chuchuma 2019, but mziki nilianza kitambo, ni vile tu sikuanga serious kusema kuandika, kukaa chini, kuingia studio, lakini mi nimependa sana mziki kutoka kitambo.
Okay.
Yeah, hivyo.
Oh yeah, safi sana. Na kwa nini uliamua yani kuinvest katika muziki, Officialthekid?
Kwangu mziki sana sana ni naifanya kwa sababu napenda mziki, yani napenda nyimbo mzuri. Nikisikia nyimbo mzuri yani nasikia tu vizuri.
Yeah, oh yeah.
So vile umesema mbona niliamua kuinvest, ni vile naipenda na napenda mziki sana juu kaa mimi mwenyewe nachezanga hizi instruments za band, guitar, piano.
Yeah. Okay.
So nimeanza mziki kutoka kitambo, nimependa mziki, so niliinvest kwa sababu napenda mziki.
Okay.
Hivyo sasa.
Yeah man. Alafu Officialthekid, hivi karibuni umeachia ngoma imeenda kwa jina la Diana. Ningependa kidogo tuzungumzie katika hii ngoma, idea ya hii Diana ilikuja kujaje?
Diana ni mziki na iliundwa mbio sana. Ni ngoma ambayo iliundwa mbio sana, like within 2 days ilikuwa ishaundwa.
Okay. Okay.
Ni asubuhi moja tu nikiwa chumbani nilikuwa nasikiza beat fulani hivi ya Kihindi na ikanifurahisha, nikapigia producer nikamwambia leo uko free nikuje, akasema hey, kuja.
Okay.
Nikaenda tukaunda beat, nikaweka sauti, nikaandika nini nini. Lakini pia nikiandika inspiration yangu pia, kusema ukweli sisi kama wanaume tumepigwa na mapenzi pia.
Yeah man.
So nina msichana ambaye niko nahusika na yeye sasa hivi ambaye alinipa inspiration kuandika hizo lines.
Okay. Okay.
Ya, lakini ukiangalia trend ya ngoma zangu mostly ni majina. So Diana tuseme kuna nimetoa Georgina, nikakuja nikatoa Ojo, ndio hii nimetoa Diana, niko na zingine, niko na nyimbo kama 10 hivi ambazo tuseme sijaachia, like most of them utapata ni majina.
Okay. Okay. Okay.
So hiyo ndio trend yangu, maybe nakuja na hivyo.
Oh yeah. Oh yeah, safi sana. Na Officialthekid, naweza kusema kwamba muziki wa Kenya umeshapiga hatua kubwa kubwa sana, na wewe ni msanii chipukizi ambaye ndo unakuja kuja, ndo tunaanza kukufahamu fahamu. Ni ipi target yako katika hii sanaa ya muziki kwa ujumla?
Target yangu ni kufungua lebo yangu siku moja.
Okay.
Kufungua lebo yangu kama ya nani yule, kama ya Dangote, Diamond, Chibu mwenyewe.
Okay. Yeah man. Yeah man.
Hiyo ni inspiration kubwa sana kwangu. So mi siku moja natamani kuwa kama Diamond, nifungue lebo yangu kama Wasafi yangu sasa huku.
Oh yeah.
Target yangu hiyo.
Oh yeah.
Unaona sasa kama Rayvanny amefungua yake, Konde Gang amefungua yake kule, pia mi nasema siku moja pia mi niwe na lebo yangu mimi.
Oh yeah.
Mimi kama The Kid nifungue lebo yangu.
Kabisa.
Hiyo ndio target yangu.
Kabisa.
Na nimegrow na nafurahia vile watu wamenichukua. Watu wamependa muziki yangu na napenda vile, nashukuru sana. Nawapenda wote ambao wana support hivyo.
Yeah man. Yeah man. Yeah man.
Asanteni sana.
Kabisa, kabisa.
Na ningependa kujua ni changamoto zipi ambazo unakutana nazo kwenye hii game ukiwa kama msanii upcoming, Officialthekid.
Changamoto mingi ni changamoto seme kifedha. Kuingia studio unajua lazima kuwe na hela, kupiga video lazima ukuwe na pesa mzuri, kupiga video mzuri uwe na pesa mzuri. Alafu pia ngoma mzuri, marketing pia ifanyiwe marketing mzuri. So kama huna hela mingi utapata mziki wako watu watakujua.
Oh yeah.
Kama mi changamoto yangu mi naweza sema saa hii like ni watu wengi hawajanijua tu. Najua watu watapenda mziki wangu ila watu hawajanijua. So changamoto yangu ni hiyo, watu kunijua, marketing nini nini, kifedha hivyo.
Yeah, man.
Nikapata management, najua naweza kuwa mbali sana juu sasa hivi najisimamia kama msanii hivyo, niko solo artist, so sina management, so utapata ni ngumu kiasi hivi.
Yeah, man, yeah, man. Anyway, Kenya naweza kusema ni nchi ambayo katika huu muziki ina wasanii wengi wengi tena masuperstar. Alafu hapa nina top 5 ya wasanii watano. Utanichagulia msanii mmoja ambaye unamkubali na utaniambia ni kwa nini. Ninaye Otilebrown, ninaye Prezzo, ninaye pia Willy Paul, ninaye Nameless pamoja na Bahati. Utanichagulia mmoja na utaniambia kwa nini.
Yes, Otilebrown, Prezzo, Willy Paul, Nameless, Bahati.
Okay.
Hapo mi namkubali sana Otile Brown.
Kwa nini?
Namkubali sana Otile Brown.
Oh yeah? Kwa nini?
Na ni kwa sababu Otile ukimwangalia saa hii nyimbo ambazo anatoa like nyimbo za maana, anaimba content, video kali.
Okay.
Ukiangalia kolabo, ametoa kolabo mzuri sana Ricardo Banks juzi, Jamila ndio ule ameimba, Alikiba amekuja, ndio ule sahii Kiss Daniel.
Okay.
Otile anafanya vizuri sana na nimependa kazi zake. Mi nimemkubali sana.
Oh yeah. Oh yeah. Safi sana. Anyway, naomba uniambie katika wasanii wa Rwanda ni nani ambaye unamjua na ni nani pia ambaye anafahamika zaidi huko nchini Kenya? Officialthekid.
Rwanda namjua Brucemelody, namjua PapaCyangwe, Hao wasanii nawajua.
Okay. PapaCyangwe.
Najua pia producer Element.
Oh yeah.
Napenda sana kazi ya yule producer Element sana, na ningefurahi sana siku moja kufanya kazi na yeye.
Yeah man. Yeah man.
Beat zake nikiangalia muundo wake wa kuunda beat nimependa sana.
Yeah man. Okay.
Na huku watu wengi wanajua Brucemelody kwa nyimbo yake ile Katerina, I think, yeah.
Okay. Katarina, yeah.
Na pia Brucemelody mimi nimemjua kutoka kitambo, nyimbo zake nazipenda sana.
Oh yeah.
Yeye anafanya kazi nzuri sana pia.
Safi sana, safi sana. Alafu kwa kumalizia malizia, anything you want to share kwa fans wako na ni nini ambacho unawaomba pia na wale ambao labda ndo mara yao ya kwanza kukusikia?
Yeah, to my fans, man, naomba tu, mi naomba support. Nikitoa ngoma manzee, tukue tumesubscribe hapo hivi tuone, juu unapata niko na views mingi lakini subscribers watu sijui mbona wa subscribe, mbona mna view tu bana.
Yeah man.
Kama mnanipenda hivyo sana, naomba mkasubscribe kwenye channel yangu.
Hey. Yeah man.
Yeah, view my content, like my stuff man.
Yeah man.
Niko na nyimbo mingi sana sijaachia sahii.
Yeah man.
Sahii niko na nyimbo kama ngapi? Kama 10 hivi sijaachia, na I think zote ni nzuri, mtazipenda.
Kabisa.
So niko na album Afro Vibes, nitakuja achia Afro Vibes album, iko na nyimbo 15.
Okay.
So msubscribe, mgoje content inakuja.
Yeah man.
Nimework na different producers Kenya, Nairobi, kuna Kisumu, kuna Nakuru, kuna Kakamega.
Okay. Okay.
Yeah, so kwa hiyo album, so ni album mzuri, so mngojee kitu mzuri, Afro Vibes inakuja.
Yeah. Yeah man. Yeah man. Kumalizia malizia kabisa, tukushukuru sana kwa hii time yako na tukukaribishe pia Rwanda, Officialthekid.
Nashukuru sana bro kwa kunihost kwa The Big Friday Live, na nimependa sana kuongea na Wanyarwanda hivi leo, na mi ningeomba Mkaweze kuingia kwenye YouTube, kusubscribe channel yangu.
Yeah man. Yeah man.
Najua wengi hamko mnanijua.
Yeah, man.
So subscribe, Mview ngoma zangu hapo, niko na nyimbo mingi sana zinakuja na mtazipenda sana.
Yeah, man.
Naona pia watu wa Rwanda mnajua mziki na mnajua mnaunda mziki mzuri, na ningependa pia kufanya collab nawaNyarwanda. Mtu akaweza kufikia Brucemelody ama PapaCyangwe, akawaambie nataka collab nao.
PapaCyangwe, Yeah, man. Yeah, man.
Nimeshukuru sana.
Yeah, man. Anaitwa Officialthekid all the way kutoka Kenya. Afite n'indirimbo ye nshyashya yise Diana, reka nayo tuyumve gakeya.